Jambo baba, unaona hizi foto mbili, si unaona gisi niko na tumbo kubwa, mimba ilipotea mtumbu, tumbo ikabakia na vimba hivyo hivyo, kabakia hivyo, nikagonjwa sana. Hapo naona niko kama na mwili, lakini sio mwili kawaida, ninakuwa sana na vimba sawa kishifoshifo tu, mie huyo. Sasa wakati nilipoanza maombi kukufata, ndakutumia sasa ingine picha na hivi toka nilianza maombi, hii tumbo iko inaenda inapunguka, hii tumbo iko inaenda inapunguka toka nilianza maombi, tumbo iko inaenda inapunguka. Ndakutumia picha utaona hapo. Mimi huyo na watoto wangu, niko na watoto tatu hapo, ninakuwa na watoto nne, lakini sio mmoja alishakaolewa, watoto weniko nao njo hao. Hii njo wakati mimi naanza maombi sasa kukufata kumtandao. Wakati naanza kufata kumtandao, njo naona hapo sura inaanza nyooka, inaanza kuya vizuri. Unaona sasa hapa ile juma iliisha, nijikamata hii, so unaona kama iko tofauti. Mungu iko naenda ananibariki, ananigeuza mwili iko nabadilika. Kwa nini nisimshukuru Mungu kwa makuna maajabu iko nanitendea Baba? Nina furaha sana moyoni mwangu, ninashukuru kwa kunifunza Biblia. Najua Biblia na kufata sana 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 kwa hii matamushi ya kizazi cha laana ya mababu miungu, ninaifata sana kindani kabisa mpaka inanijenga roho na niko naipatia watu wengine, nao wanaifata, wanaisikiliza, nao wanafunguka akili. Ah, kumbe njoo hivi vilikuwa, watu wanashangaa sana, na Mungu ananibariki, niko salama. Namshukuru Mungu Baba, mimi huyo na watoto wangu hao. Kwa nikutumia na picha mume wangu utamuona naye. Asante.